Sometimes imekuwa ni ngumu sana kujua umri halisia wa wasanii, hasa wale ambao umri wao umeenda. Hii ni kutokana na namna ambavyo wao wanajiweka kwa sababu ya harakati zao za kimuziki. Basi haina shaka kwamba wanahitaji kuvutia machoni pa watazamaji wao, so wanazidi kujiweka kama vijana daily. Lakini ukweli ni kwamba kuna mastaa wengi sana kibongobongo ambao umri umekwenda. So mi leo hii nimekuandalia listi ya wasanii 10 all the way from 255 Bongo wenye umri mkubwa zaidi. Kumbuka hawa ni mastaa wakubwa sana, 10 tu wenye umri mkubwa sana katika game, na wengine wanadate na vijana wadogo sana. So hii itakushangaza kidogo. Hebu tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Naitwa Charles Keys, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Right, basi moja kwa moja tudondoke na listi yetu na tuanze na namba 10, then mdogo mdogo mpaka namba 1. Unataka kujua namba 1 kuna msanii gani hapo? Basi ujue kwamba listi hii nimeipanga kutokana na umri. So namba 10 huyu ana umri mdogo kidogo, lakini namba 1 huko ndo kuna umri mkubwa zaidi. Okay, so fuatana nami. Right, namba 10 bana, huyu ni Baisa, namzungumzia Busy Babylon, Mr Blue. Blue bana, huyu ni moja kati ya malejendari katika game na ana heshima kubwa sana kutokana na muziki wake kuto kuchuja. That's why amekuwa amedumu kwa muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava. Kiumri, Mr Blue amezaliwa mwaka 1987, so ana umri wa miaka 35. Yo bana, huyo ndo Busy Babylon bwana. Unaweza ukaona kwamba huyu ni moja kati ya wasanii ambao wengine tulikuwa tunawashabikia tangu tukiwa wadogo mpaka hii leo, na bado anazidi kufanya poa. So ndo ujue kwamba umri wake pia ni mkubwa. Namba 9 ni Shishi Baby. Shilole bana, naye pia ni moja kati ya wanawake wenye umri mkubwa, mastaa kibongobongo, lakini namna ambavyo amekuwa akijiweka sometimes inakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba Shilole amezaliwa mwaka 1987 pia na ana umri wa miaka 35. Yo, so Shishi Baby bwana ni moja kati ya wapambanaji wajasiriamali, lakini pia ni ana haso katika game ya Bongo Flava na vitu kama hivyo hapo. So miaka yake halisia ni 35, licha ya yeye pia kuhusishwa kudate na vijana wadogo wadogo sana wakina Ustazi Uchebe na wengineo bwana. Na namba 8 ni Mwasiti. Yo, Mwasiti pia tunamfahamu, ni moja kati ya wasanii ambao kibongobongo alishawahi kuwa na himaya yake bana kimuziki, so bado ana mashabiki zake mpaka hii leo. Mwasiti ana umri wa miaka 37, alizaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1986. Ni mwaka ambao unamtimizia miaka 37 mpaka hii leo. So Mwasiti pia ameingia katika vitabu vya orodha ya wasanii wenye umri mkubwa zaidi 255 Bongo. Na namba 7 ni Farid Kubanda, hapa namzungumzia Fid Q. Huyu mwamba bana yeye amezaliwa mwaka 1982 huko Mwanza, and right now ana umri wa miaka 40. So Fid Q bana pia ni moja kati ya wasanii ambao umri umeenda, and by the way hata ukimtazama tu usoni utagundua kwamba maji yameenda, au sio? Yeah, lakini pia ni moja kati ya malejendari kwenye game ambaye wengine tulikuwa tukimshabikia kitambo sana back in days, kipindi hicho tuko wadogo sana, mpaka right now bado anafanya poa. And AY ndo wa sita mwenye umri pia wa miaka 40. Huyu yeye amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 7 ya mwaka 1982. Ambwene Yesaya ndo majina yake halisia, na pia kwenye game yeye ni kitambo sana. Anatusanua kwamba yeye aliingia Dar mwaka 1999 pale ambapo alihitimu masomo yake ya chuo. So utajua huyu bana ni legendary na ni mkongwe pia. Yeah, so alipomaliza chuo cha ufundi huko Ifunda mkoani Iringa ndo akaja Dar kwa ajili ya hustle nyingine, akajiingiza kwenye muziki, and right now AY ametoboa. Right, huyo ni AY ambaye ni wa sita, na watano ni Kajala Masanja. Yo, so bana, kama nilivyokuambia kwamba kuna baadhi yao wana umri mkubwa lakini wana date na vijana wadogo sasa kwa wanawake. So Kajala ana date na Harmonize right now, na Harmonize ni kijana mdogo sana. In case ulikuwa ufahamu, basi Harmonize miaka yake kama sio 28 hivi, yeah, anacheza 27 28. If I'm not mistaken, Harmonize Amezaliwa mwaka 95 au 94. Yes, lakini ana date na mama mwenye umri wa miaka 42. Just imagine. Kajala Masanja amezaliwa mwaka 1980 na mtoto wake wa kwanza amemzaa na mtayarishaji nguli wa muziki hapa nchini Tanzania P-Funk Majani. Yani hapa namzungumzia Paula, ambaye Paula huyu yeye ana umri wa miaka 20 right now. Yeah. So utagundua kwamba Paula na baba yake wa kufikia wa hivi sasa wamepishana miaka kama 7 hivi. This is Tanzania, brother and sisters. Yo. Hiyo ni nafasi ya tano. Na nafasi ya nne huyu ni Mr. Misifa, Dully Sykes. Dully Sykes naye pia ni moja kati ya wasanii wakongwe katika game, lakini pia anayo heshima kubwa sana na umri wake ni miaka 42. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1980. So naye pia ana umri wa miaka 42. Huyo ni Dully Sykes, na watatu ni Juma Nature Kiroboto. Yo, hawa wote ni malejendari bana ambao tunawataja hapa, japo wengine ni hawajaanza game sio kitambo sana, lakini wengi ni malejendari, wakina Dully Sykes, wakina AY, akina Fid Q, Juma Nature pia Kiroboto, Msitu wa Vina kitambo sana kwenye game. So tangu kipindi hata tukiwa watoto, Juma Nature, Dully Sykes tulikuwa tukiwashabikia mpaka right now bado wapo kwenye game. So ndio ujue pia na umri wao ni mkubwa sana, ndio maana leo hii mimi nimeamua kukusanua. Huyo ni Kiroboto bana, amezaliwa mwaka 1980, Msitu wa Vina. Na namba 2 ni Lady Jaydee. Lady Jaydee naye pia katika game ya Bongo Flava ni moja kati ya wasanii wakongwe, lakini JD bana naye ni moja kati ya wasanii wenye mkwanja mrefu kibongo bongo. That's why unaweza ukaona pia naye hazeeki bana, yuko vile vile tu, au sio? Yo, sometimes pesa ni sabuni ya roho, so pesa inaweza ikakusafisha na ukazidi kuonekana kijana daily, si ndio? Huyu yeye ana umri wa miaka 43, pia amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1979 na kumfanya atimize miaka 43 up to now, right? So huyo ni JD, na wa kwanza ni Professor Jizo. Professor J bwana ndo tunaweza tukasema msanii mwenye umaarufu mkubwa sana Tanzania, au umaarufu mkubwa zaidi na mwenye umri mrefu zaidi. So that's why amekamata nafasi ya kwanza Professor J akiwa na umri wa miaka 47. Amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 12 ya mwaka 1975. Hakuna msanii yoyote mwingine ambaye anamfikia kwa kutimiza miaka hiyo 47, ambaye by the way kuna kipindi fulani hapo zilitoka tetesi kwamba yuko hoi kitandani hospitali, amini ana maradhi ambayo yanamsumbua sana, lakini right now amerecover, God is good. Professor Jizo yuko fresh and right now pia anajihusisha na michongo ya siasa, japo muziki pia hajaacha, so anapiga 2 in 1, right? Hiyo iko fresh pia. I go by the name Charles Keys. Hii ni top 10 countdown ya The Third TV, na hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya daily. Ndio maana nakwambia brothers and sisters, subscribe The Third TV right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele leo unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.